Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise Him.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless you all. For this is the day in which the Lord has made.
Bwana Yesu awabariki sana. Hii ni siku Bwana ameiumba, tufurahi, tushukuru, tunyenyekee.
Let us rejoice and be glad in it. God is truly a good God, and he's worthy to be praised.
Bwana Yesu ni mwema na ni mwaminifu, anastahili sifa na utukufu wote.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Bokisen na Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And I give glory to our Lord and Savior Jesus Christ.
Tunampa Bwana Yesu sifa zote na utukufu wote.
Hallelujah. I salute all the saints of God in their respective office, wherever they are in the body of Christ.
Nasalimia watakatifu wote wa mbali na karibu, wote viongozi wa huduma mbalimbali katika mwili wa Kristo,
The pastors after God's own heart, the angels of the house that watch over the souls of God's people.
wachungaji ambao wameitwa na Bwana, wanaochunga nafsi za watu wa Mungu.
I salute you. I greet you all with a holy kiss in the name of Jesus.
Nawasalimia wote kwa busu takatifu kwa jina la Yesu Kristo.
We thank God for you,
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili yenu,
for this is the day in which the Lord has made,
maanake hii ni siku Bwana ameiumba.
and let us rejoice and be glad in it.
Furahi, tunyenyekee.
You know, it's sometimes that we feeling a little down or a little hurt in our body, but I hear the Lord say, when you're weak, I'll make you strong.
Wakati mwingine unakuta miili inapitia mambo mbalimbali, lakini nasikia sauti ya Bwana unapokuwa mdhaifu na kutia nguvu.
That's what he told Paul.
Ndipo alichomwambia Paulo,
Amen. And that what he said to one, he said to all.
na anachosema kwa mmoja nawaambia wengine.
But I remember in my spirit that the joy of the Lord is my strength.
Nakumbuka moyoni mwangu neno linasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
And as we teach and preach the word today,
Na tunapofundisha na kuhubiri neno la Bwana siku ya leo,
it's also brought in remembrance by the Holy Ghost
Bwana Roho Mtakatifu anatukumbusha
that the Lord say, I send my word that you be healed.
kwamba Bwana alisema, natuma neno langu litawaponya.
His joy is our strength,
Furaha yetu ndiyo nguvu yetu, furaha yake ndiyo nguvu yetu,
and his word, the word of the Lord will heal us.
na neno la Bwana ndio litatuponya.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. So when things get a little shaky,
Kwa mambo yakiwa ya mwili unatikisika kidogo,
a little sickness may come about.
unaona hali ya afya inakuwa sio nzuri sana. Wakati mwingine
Hallelujah. Remember those words.
kumbuka maneno haya yatakutia moyo.
Believe God for your healing, and he will bless you.
Mwamini Bwana kwa uponyaji wako, naye atakubariki.
Just say, help me, Holy Ghost.
Wewe sema, nisaidie Roho Mtakatifu.
And he is an ever-present help
Yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida.
in time of trouble. Amen.
Amen.
We're going to go to our lesson.
Tutaenda kwenye somo letu.
If you would turn your Bibles
Ukielekeza Biblia yako
to Ephesians 4:11.
ukielekea Waefeso 4.
And I want to start with the title
Tunaanza na kichwa cha habari
while you turn to Ephesians 4:11.
wakati tunaelekea Waefeso 4:11, kwamba tuache kuiba utukufu wa Bwana.
Stop stealing God's glory. Stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Mungu.
All majesty and power and glory belongs to God.
Heshima, adhama yote, ibada, utukufu ni wa Bwana.
He conquered death, hell, and the grave.
Alishinda kifo, mauti na makaburi na kaburi na kuzimu.
He sacrificed his precious blood on Calvary for the sins of the world.
Alitoa damu yake ya thamani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
To God be the glory for the great things he's done.
Utukufu ni wa Bwana kwa mema makubwa aliyoyafanya.
He saved me and he saved you.
Aliniokoa mimi na akakuokoa wewe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We got so much to thank the Lord for.
Tuna mengi ya kumshukuru Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say unto the churches.
Mwenye masikio asikie Roho Bwana anasema nini kwa kanisa.
But there are many of us that are called as saints, hallelujah, that are doing thus says the Lord and abiding in our calling.
Kuna wengi ambao tumeitwa na Bwana katika kanisa la wanaotunza utakatifu, katika wito tofauti na Bwana.
Amen.
Kila mtu na wito wake, tukitimiza ile kazi ya Bwana aliyotuitia.
Making full proof of our ministry. But there are some that hallelujah, that pervert the gospel of Christ,
Lakini kuna wale ambao wanachakachua injili ya Yesu Kristo na wanamwaibisha Yesu Kristo.
trying to make themselves televangelists, trying to make themselves bigger than God. Some even call themselves Jesus,
Wengine wanajifanya kuwa wakubwa na maarufu kuliko hata Bwana Yesu Kristo mwenyewe, mpaka wanajiita jina la Yesu,
having a me, myself, and I attitude.
wakiwa na hali ya ubinafsi.
Amen.
Amen.
And at the same time, hallelujah, these people that are televangelists, these people that are motivational speakers,
Lakini hao unaona, yani ni wale wazungumzaji wanaochekesha tu watu, wanafurahisha watu.
they don't have no one to set them down when they sin.
Unaona wakiwa wanatenda dhambi, hawana mtu wa kumkalisha chini akawaonya.
They make sure that when they do something wrong or they sin, or that they don't have anybody to correct them.
Wakiwa wanakosea hawana mtu wa kuwarekebisha, wa kuwatahadharisha, kuwaonya.
No board of bishops.
Hawana labda bodi la maaskofu,
No elders to oversee their work.
hawana wazee wa kanisa kusimamia kazi yao.
Creating self-glory for themselves.
Wanajitengenezea utukufu wao binafsi.
And call it their church, their pulpit, and their amendments and rules
Wanasema kanisa langu, madhabahu yangu, sheria zao wenyewe
that suit their ministry.
zinazowafaa huduma yao wenyewe.
Amen.
Amen.
So these things, they go on today,
Mambo haya yanaendelea siku hizi za leo,
especially those that profess to be of the fivefold ministry.
hasa wale ambao wanajiita wana huduma zenye karama tano.
Ephesians 4:11.
Waefeso 4:11 aliwaita waposo,
And he gave apostles. He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors, and some teachers, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
baadhi aliwaita maaposo, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu, kwa kukamilisha watakatifu kwa kazi ya Bwana, kwa kujenga mwili wa Kristo.
They're legit.
Wao ni
They're chosen of God.
wa haki kabisa, wamechaguliwa na Bwana, huduma zote tano,
Fivefold ministry. Amen. To the edifying, the teaching, the lifting up, hallelujah, of Christ among the people of God.
kuinua jina la Bwana katikati ya watu wa Mungu,
And to encouraging one another, edifying one another in Christ Jesus.
kutiana moyo katika Bwana.
Amen.
Amen.
Through teaching and sound doctrine.
Kwa mafundisho yaliyo sahihi katika maandiko.
Amen.
Amen.
Ephesians 4:13, till we all come together to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God unto a perfect man, unto the measure of the status of the fullness of Christ. Read that, please.
Haleluya. Nitasoma Waefeso 4:13 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo.
Amen. Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa, wachache wamechaguliwa.
And those of the fivefold ministry that I mentioned and so forth,
Na hao niliyosema wa karama tano, huduma zenye karama tano,
those are some of the gifts that God gives to his people in the body of Christ.
ndio baadhi ya karama Bwana na vipaji Bwana anatoa katika mwili wa Kristo,
When it comes down to the operation, the administration of his church.
ikija katika kuendesha kanisa lake.
Amen.
Amen.
Legit, chosen of God.
Za haki kabisa kisheria zilichaguliwa na Bwana.
But there's some among us that are false apostles,
Lakini kuna wengine kati yetu ni maaposto wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo, wachungaji wa uongo na walimu wa uongo,
false prophets, false evangelists, false pastors, false teachers that pervert the doctrine of Jesus Christ
ambao wanakengeusha injili ya Yesu Kristo katika nyumba za Bwana.
and the house of God, saying right is wrong and wrong is right,
Wanasema sawa ni mbaya na mbaya ni sawa,
causing the people to err and stumble at the word, being disobedient,
kusababisha watu kujikwaa katika neno la Bwana na kutokulitii,
professing and using it as a business with a salary
wakiitumia kama biashara yenye mshahara kwao,
and retirement.
na hata ustaafu. Wakifika ustaafu, wanastaafu na pension kupitia kanisa.
You got people that are retiring, they see it as a business, they operate it as a business. They'll tell you it's a business instead of a saving station to save souls.
Kuna wachungaji kabisa wanakuambia huduma ni biashara, yaani tuiendeshe vizuri kama biashara badala ya sehemu ya kuokoa nafsi za watu. Wanasema ni biashara na wanastaafu wakiwa na mpango kabisa wa ustaafu.
They say, my church, my pulpit, my ministry.
Inasema kanisa langu, madhabahu yangu, huduma yangu.
But when you listen to them, it's God getting the glory.
Lakini ukiwasikiliza wanavyoongea, je, Bwana anapata utukufu?
Don't steal God's glory.
Usiibe utukufu wa Bwana, tusiibe utukufu wa Bwana.
They stealing from the Lord.
Wanaiba kutoka kwa Bwana.
We don't have to steal from him by not paying our tithes and offering.
Hatupaswi kumwibia Bwana kwa kutokulipa zaka zetu.
We can steal from him by not acknowledging him in all our ways and everything that we do.
Tunajikuta tunamwibia yeye kwa kutokumtambua yeye katika yote tunayoyafanya.
For the word of God says, in all thy ways acknowledge him,
Maana neno la Bwana linasema katika njia zako zote umtambue yeye, ataongoza hatua zako.
and he shall direct your path. Amen. Looking unto Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Ukimwangalia Yesu Kristo kama mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu, tusiibe utukufu wa Bwana.
Don't steal God's glory. Amen. In everything give thanks, for it's the will of God concerning you.
Katika yote tushukuru, maana ni mapenzi ya Bwana kuhusiana na sisi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in Philippians, turn to Philippians 15, 3 and 15.
Tukienda Wafilipi 3:15.
Philippians 3 and 15, it said, let therefore as many as be perfect be thus minded.
Amen.
And if anything in anything ye be other minded, God shall reveal even this unto you.
Amen.
Nevertheless, whereunto we have already obtained, let us walk by the same rule. Let us mind the same thing. Brethren, be followers together of me, and mark them which walk so as ye have for an example. Amen. We supposed to, in Christ Jesus, mind the same thing.
Amen.
Walk, talk the same way, walk the same way.
Katika mwili wa Kristo tunapata kunia mamoja, kutembea pamoja, kupata maandiko. Hiyo ni Wafilipi 3:16 mpaka 18.
Walking in the beauty of holiness.
Kutembea katika utakatifu.
Amen. Let this mind be in you as it is also in Christ Jesus.
Akili zetu ziwe ndani yetu, lakini zikiwa ndani ya Yesu Kristo.
Having the mind of Christ to do that which is holy and righteous and sanctified.
Tukiwa na ufahamu wa Kristo kutenda yaliyo matakatifu, yaliyotakaswa mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Man of God, somebody said, well, you can't be perfect. You can if you walk in God's righteousness and holiness.
Kuna watu wanasema huwezi kuwa mkamilifu. Hapana, ukitembea katika utakatifu wa Bwana, kutimiza neno la Mungu, inawezekana.
You can if you're led by the Spirit.
Utaweza kama unaongozwa na Roho.
Amen.
Amen.
And not by the flesh.
Na sio na mwili.
Let us walk by the same rule. Let us mind the same things.
Tujali mambo yanayofanana na sheria zinazolingana na maandiko ya Yesu Kristo.
Amen. And in that thought and in that mind and in that walk, to God be the glory for the great things he's done. Don't steal God's glory.
Na katika kutembea kwetu ndani ya maandiko tuseme tu, yani akili yetu, kila tunachokifanya, utukufu ni wa Bwana. Tusimuibie Bwana Yesu Kristo utukufu wake.
And mark them which walk as so ye as for an example. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ. Read Philippians 3:18.
Nitasoma Wafilipi 3:18, inasema hivi: maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
These are these false apostles, false pastors, false evangelists, teachers.
Hao ndio wao wachungaji wa uongo, maaposto wa uongo, walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo,
Amen. People, those that are, hallelujah, that walk contrary to God's commandment,
wale ambao wanaenda kinyume na amri za Bwana,
but profess to be saved, profess to be Christian.
wakisema kwamba wameokoka na ni Wakristo.
You discern spiritually and know them that labor among you.
Unakuwa moyoni mwako unashuhudiwa wale wanaotenda kazi katikati yetu, kazi ya Bwana.
Somebody commits sin and do these things, they don't get a free pass from me. They shouldn't get a free pass from you if they sin before God and they go against God's word.
Wale ambao wanaenenda kwa njia isiyo sahihi sitawanyamazia, na wala najua Bwana hata waacha kuwapa kile wanachostahili.
These people are enemies of the cross of Christ.
Hawa watu ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Who end is destruction, and who God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. Read 19, please.
19 Efeso 3 inasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ukatika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Amen. These people, hallelujah, they in the end, they're going to die.
Amen.
They're going to go to hell for the, hallelujah, the things that they do in the body of Christ is not of God.
Watu hawa wataishia jehanamu kwa mambo ambayo maovu wanayoyafanya katika kanisa la Bwana.
Who God is their belly. What they do, they feed the flesh. They
Mwili wao, Mungu wao ni tumbo, wanarudisha kutimiza mwili,
not only feed the flesh, the lust of the flesh and the pride of life. They hallelujah, they about self, about them, about what they want and what they want to obtain.
wanashibisha mwili, wananufaisha mwili, wanachotaka wao, manufaa yao binafsi, mambo ya dunia hapa ndio wanayoshikilia.
Amen. Who glory is their shame. They glory in earthly things.
Wanajali utukufu kwa mambo ya dunia hapa ya kimwili.
Remember, to be a lover of the world is to be at enmity with God, an enemy of God.
Tumeambiwa tukipenda dunia hii na mambo ya dunia hii, sisi ni adui wa Yesu Kristo.
Being a child of God, being born again, this world is not my home.
Tuliookoka, dunia hii sio nyumbani kwetu, hawatutaki.
New Jerusalem is my home.
Yerusalemu mpya ndio nyumbani, ndio mpya.
Heaven is my home.
Mbinguni ndio nyumbani kwetu.
Amen.
Yerusalemu mpya ndio makazi yetu.
My treasures, your treasures should be laid up in heaven,
Hazina zetu zinapaswa ziwe zimewekwa mbinguni, ambako hakuna atakayeiba
where no one can steal and no moth can rust.
na hakuna wanyama wale wadudu wanaokula mimea wataweza kula.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 20. For our confidence is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, whom shall change our vile body, that it may be fashioned, may look like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto him. Read 20 and 21, please.
Tasoma 20 na 21 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen. A changing of our vile bodies, this mortal body to immortality, and this corruption to incorruption.
Mwili huu wa duniani hapa ambao unaharibika, kuharibika,
And we're going to be changed.
kugeuzwa kuwa usioharibika.
We're going to meet the Lord in the air. We're going to see him face to face.
Tutabadilika, tutakutana naye mawinguni, tutaonana naye uso kwa uso.
He's going to wipe away all tears and all pain. There'll be no suffering. Hallelujah.
Atafuta machozi yote, kutakuwa hakuna mateso tena.
And where he be, we'll be also.
Ambako kule atakapokuwa na sisi tutakuwa hapo hivyo hivyo.
Amen. We're going to be changed in a moment, in the twinkling of an eye.
Haleluya.
Amen.
Tutabadilika mara moja lile tarumbeta la mwisho litakapoita.
The last trump. Amen.
Amen.
And we're to comfort one another, knowing that Jesus has not left us. He will never leave us nor forsake us. And he's coming back for you, me. He's coming back for his church.
Tufarijiane na maandiko haya kwamba Bwana Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe, kama tunatembea sawasawa na maandiko yake.
So let us occupy till he comes. Hallelujah.
Basi tuendelee kumiliki kwa ajili ya Bwana mpaka atakaporudi.
But in the process, don't be stealing, don't be trying to steal God's glory.
Lakini katika njia hiyo usiibe utukufu wa Bwana.
Amen.
Amen.
And Matthew, here it is, Lucifer. Hallelujah. Here it is, where he was in heaven, and he tried to exalt himself over God.
Tunamwona Lucifer kule alikokuwa mbinguni alijaribu kujiinua kulingana na Bwana.
I mean, it was pride that brought him down.
Ni kiburi ndio kilimporomosha akatupwa hapa duniani.
But it was also, he wants the glory of God.
Na shida ilikuwa alikuwa anataka utukufu wa Mungu.
He wants God's glory.
Alikuwa anataka utukufu wa Mungu.
And he is the main example
Ndio mfano hasa kamili
that we can go by as to not trying to steal God's glory.
kwamba tusiibe utukufu wa Bwana.
He even persuaded a third of heaven to even fight against God.
Aliweza kushawishi hata theluthi moja ya mbinguni wale malaika kupingana dhidi ya Bwana muumba wao,
And they were cast down From heaven. It was a war in heaven, and they lost, and they were cast down. Jesus said, I behold Satan falling as lightning, hallelujah, from heaven.
Ikatokea vita kule mbinguni, ndio akarushwa Shetani akatupwa duniani na wale malaika walioasi pamoja naye. Ndio maana kuna andiko linasema, niliona Shetani akirushwa kutoka mbinguni kama radi.
And those angels, those heavenly angels that he persuaded to fight against God and the host of angels to steal God's glory, to sit on God's throne, were cast down as demons.
Na unaona sasa hao malaika aliowashawishi kuasi pamoja naye ndio tunawaita mapepo.
Don't steal God's glory.
Tusiibe utukufu wa Bwana.
Stop stealing God's glory.
Acha kuiba utukufu wa Mungu.
Not my will, but thine will be done, O God.
Yaani wewe maneno yako yawe, maombi yako yawe sema sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God said, if the Lord will, we'll do this and we'll do that.
Neno la Bwana linasema kama Bwana ikimpendeza tutafanya hiki na tutafanya kile.
Amen. Matthew 23 and 23. Turn your Bibles there.
Tupeleke Biblia zetu tufungue Mathayo 23:23.
Amen. And here I want to say that Lucifer, hallelujah, even when he went to tempt Jesus in the wilderness,
Hata pale Lucifer alienda kumshawishi Shetani kule nyikani wakati samahani, I have to correct that.
he tried to,
I have to correct that. Shetani alipoenda kumshawishi Bwana Yesu wakati huo amefunga zile siku 40 kule nyikani. Bwana Yesu anirehemu, nimesema vibaya hapo.
Asante, Asante. He tried to tempt Jesus in the wilderness to worship him,
Alijaribu kumshawishi Bwana Yesu eti amwabudu kule nyikani, kumpa shetani utukufu.
to give him glory.
Shetani kwa kweli ni mhasi.
He said, if you be the Son of God, turn these stones into bread.
Eti kama wewe ni mwana wa Mungu, eti badilisha haya mawe yawe mkate.
It is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akajibiwa kwa neno,
Man shall live by bread alone, but not by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
akajibiwa na Bwana Yesu, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Okay, I'm going to take you up on this mountain, but just what? If you fall off, it's written that if you fall off, the angels will lift you up, lest you dash your feet against a stone.
Hakukata tamaa shetani, bado akampeleka kwenye kilima kimeinuka sana, akasema neno limeandikwa, na kweli imeandikwa kwamba malaika ukijirusha, malaika watakuja kukunyakua, hutaumia chochote.
Thou shalt not tempt the Lord thy God. Thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akajibiwa na andiko tena, hutamjaribu Bwana Mungu wako.
He took him up to a high place to look over all the kingdoms of the world.
Wangapi tunamjaribu Bwana Mungu wetu siku za leo? Akampeleka sehemu iliyoinuka, kaona falme za ulimwengu mzima.
And he got to the point as to why he was doing what he was doing.
Kafikia wakati akasema nia yake hasa alisia ya yale mazungumzo yote yale kumfuata Bwana Yesu.
He said, I will give you all the kingdoms of the world
Akamwambia, nitakupa falme zote za ulimwengu hapa ukiniinamia mimi ukaniabudu.
if you bow down and worship me. He wants to steal God's glory.
Alitaka kuiba utukufu wa Bwana.
He's attacking the flesh that Jesus was in
Alishawishi mwili ambako Bwana Yesu alikuwa ametoka kufunga. Kwa hiyo mwili wake unapitia wakati mgumu, akitumaini shetani kwamba atanyenyekea, atashawishika, atasema ndio, atakubaliana naye shetani.
with the hope that he would yield to him, that he would say yes, that he would agree with him. But what was the answer of the Lord?
Jibu Bwana la Bwana Yesu wetu Yesu Kristo lilikuwa ni lipi?
Get ye hence, Satan.
Akasema, kaa mbali, niondoke, nenda, ondoka kabisa, nenda nyuma yangu, toka kabisa.
He said, get behind me, Satan. It is written, thou shalt worship the Lord thy God,
Imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako peke yake na yeye peke yake utamtumikia.
and him only shall thou serve. Then the devil fled from him for a season.
Ndivyo shetani akamwacha, tunaambiwa kwa kipindi.
Remember, he will leave you for a season, but he'll come back.
Atakuacha hata wewe kwa nyakati tu, atarudi, atarudi kuona kila wakati.
He'll come back to see every time whether you have a yes for him.
Kuna kamlango ni mshawishi, atasema ndio, nikimshawishi atasema ndio.
Amen.
Akutoa kwenye uwepo wa Bwana uikose mbingu.
Instead of having a yes for Jesus, to have a yes for him, that you would give him the glory instead of our Lord and Savior Jesus Christ.
Baada ya kusema ndio kwa Yesu Kristo, useme ndio kwa ajili yake, umpe yeye utukufu na atakupa mali, ila mwisho cha moto utakiona. Haleluya, repeat that brother.
Instead of giving the glory to Jesus, your Lord and Savior,
Baada ya kumpa utukufu Bwana wako mkombozi wako Yesu Kristo,
he'll come back. He'll leave you for a season and come back to tempt you with something that Jesus saved you from.
atakuacha kwa muda, lakini atakurudia kukushawishi na kitu kingine Kile ambacho dhambi ile ambayo Bwana Yesu alikukomboa nayo, alikuondoa kule, ili useme ndio, ukubaliane naye.
To get you to say yes, to agree with him. And once you agree with him, once you let him in just a little bit,
Na ukishakubaliana naye, ukimruhusu tu hata kidogo,
a little leaven leaven the whole lump.
chachu dogo inaharibu bonge lote.
If you get an infection in your hand or in your finger, or you step on a nail,
Ukipata ugonjwa, umekanyaga msumari, inaanza kidogo ile nini bakteria, lakini usipotibu pale inaweza kakuua kabisa.
it starts small. But untreated, it could kill you.
Ndio watu wanakufa na meningitis, wanakufa na sepsis, yani mwili wote unajaa sumu kwenye damu.
Amen. That's how the devil operates.
Ndivyo shetani anavyofanya kazi yake.
But Jesus, even though he fasted 40 days and 40 nights and he was weak because of that fast, the Holy Ghost, he walked in the Spirit. He walked, God, hallelujah, dealt with that through the word of God, because it said, my word is spirit and it is life.
Tunaona mfano Bwana Yesu ametuonyesha kwa vitendo. Japo alikuwa amefunga siku 40 mchana na usiku, naamini alikuwa hali wala kunywa, alivyoshawishiwa na shetani.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, kwa vile alikuwa anaenenda katika Roho, Roho Mtakatifu alimsaidia akashinda yale majaribu. Repeat the last sentence you said.
My word is spirit and life.
Kwa maana neno la Bwana ni uzima, ni roho na tena ni uzima.
And that's what you do. You put the word on the devil.
Na ndicho unachopaswa kufanya mimi na wewe.
You walk in the spirit, but you use the word as your defense.
Tunapambana naye kwa andiko, tunatembea katika roho na tunapambana naye katika kutumia maandiko, japo tunaenenda katika mwili huu.
You say, victory is in the praise. My praise is my weapon, but also what is your weapon is the word of God.
Tunasema sifa na ibada. Sifa ndiyo silaha yetu, lakini silaha yako nyingine muhimu sana kuliko zote ni neno la Bwana.
For I know that the devil feared the word and trembled.
Tujue kwamba shetani anaogopa neno la Mungu hata anatetemeka.
Amen.
Amen.
So here we let us not stop stealing. Let us stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Bwana, tutafika mbali.
Sometimes we can do it inadvertently.
Saa ingine tunafanya hivyo bila kudhamiria,
To making the word of God say, making yourself to be something that you really aren't.
kujiweka kama vile sisi ni watu ambao tuko hivi lakini hatuko hivyo, tuko juu sana.
You have to be careful how you stand.
Tuwe waangalifu tunaposimama, tunapoenenda katika Bwana, katika wokovu, sisi tukaanguka.
At least you fall. Amen.
Tuwe makini tukidhania tumesimama, sisi tukaanguka.
Amen.
Amen.
So here, Matthew 23:23, it says the Lord is rebuking these false pastors, the Pharisees, the rich people, the people that's in the administration, that deal with the administration of the church and of the people, the scribes, the Pharisees.
Mathayo 23:23. Bwana anawashutumu, anawaonya matajiri, walimu wa uongo, Mafarisayo, watu ambao kwenye uongozi, wanaoongoza kanisa, waandishi, Mafarisayo.
Amen.
Amen.
And he says, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, for ye pay tithes and mint and anise and cumin, and have omit the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. These ought ye have done, and not to leave the other undone. Read that, please.
Tasoma Mathayo 23:23 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
He's rebuking the pastors, the Pharisees. He's rebuking those rich that are around him that's working with the pastors,
Anawakemea wachungaji Mafarisayo, anawakemea wale matajiri wanaoshirikiana na wachungaji wa aina hiyo,
those scribes and those that write, hallelujah, land, write, hallelujah, land deeds and
wale waandishi wanaoandika sheria, wakiandika zile nyaraka, hati za ardhi,
wedding certificates, different things that deal with legal documents.
vyeti vya ndoa, mambo yanayohusiana na sheria.
And this type of corruption goes on today,
Na uovu huo unaendelea siku hizi za leo,
where the church is being involved with those of the wealthy.
na unaona kanisa linahusiana na hao wenye pesa.
na wenye kutenda maneno ya aina hiyo,
Where, hallelujah, where the people that's supposed to be leaders of God's people
ambao watu wanaopaswa kuongoza watu wa Mungu,
are still under the direction of Caesar.
unakuta bado wako kwenye maelekezo ya Kaisari,
And as long as they continue to do what Caesar say, they will be in a place of power.
wanatumikisha. Na mradi wakiendelea kutimiza ya Kaisari, wanaendelea kuwekwa katika yale madaraka, tena wananeemeshwa kweli, wasiona wanafanya vibaya kwa sababu ya uovu unaoendelea kufa katika anga za juu siku hizi za mwisho.
But this, why? Because of spiritual wickedness in high places. Amen.
Amen.
But God is in control.
Lakini Bwana yuko ameshika hatamu, yuko kwenye kiti cha enzi, kuinuliwa kutoka kaskazini wala magharibi, mashariki wala magharibi wala chini, bali kutoka kwa Mungu aliye juu, Mungu wa kweli, Mungu aliye hai.
Promotion don't come from the east, nor the west, nor from below, but it comes from God above. God resists the proud, but give grace unto the humble.
Maandiko anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu.
If you're proud, God will cut you down.
Ukiwa na kiburi, Mungu atakukatilia mbele.
If you're humble, God will lift you up.
Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakutumia.
He can use you. Amen.
Amen.
But Jesus is rebuking them. Why? Because of the fact that instead of concentrating on the money, the tithes, and so forth, as they do today,
Bwana Yesu anawaonya badala ya kushikilia mambo ya pesa na ya dunia, sio wote, baadhi wachache.
not many, I'm just talking about in some places. Now, we don't put everybody in the church in with the wicked.
Usimweke kila mtu kwenye ndoo moja, kwenye kundi moja.
We got saints that are faithful, that fast, that pray, that give of their time and of their money,
Kuna watakatifu wa Mungu, watumishi wa Bwana ni waaminifu, wanafunga, wanaomba, wanatoa muda wao, pesa zao, nguvu zao kwa kazi ya Bwana, wanasaidia masikini wenye uhitaji.
that minister to the poor and needy. Hallelujah, that attend to God's word and teaching of God's people.
Haleluya. Wanafuatilia kufundisha neno la Bwana la kweli, waaminifu.
Faithful saints. Amen.
Amen.
But then you have those, you have the ain'ts, the false teachers, the false prophets, these pastors that are not of the body of Christ.
Alafu kuna wale ambao wasio walimu wa uongo, sasa wale wanafunzi wa uongo, wachungaji ambao sio wa mwili wa Kristo, ambao wanafuata pesa,
That's about filthy lucre. That's stealing God's glory on a daily basis.
wanaoiba utukufu wa Bwana kila siku.
Amen.
Amen.
And pack the house in doing it.
Na wanajaza nyumba, makanisa wanayajaza kwa watu wanapenda kusikiliza uongo wao.
Because people listen to their lies and take it in as being fact.
Inafurahisha masikio ya watu wanachoongea.
And Jesus said the weightier matters that we need as ministers to minister to God's people is judgment,
Bwana anasema mambo ya uzito tunayotakiwa tuwahudumie watu wa Mungu ni adili, rehema, ili tupate rehema na imani katika Mungu aliye hai.
mercy to obtain mercy, and faith in God. These things Jesus said you should be attending to the people of instead of trying to get a dime,
Mungu anasema haya ndiyo mambo ya kufuatilia kuliko kujaribu kupata pesa kwa watu wa Mungu.
trying to get money. Amen.
Amen.
24. He said, you blind guides which straineth a gnat and swallow a camel.
24.
The house of the Lord is a saving station for those that need the Holy Ghost and a word from the Lord. I want you to read 23, 24.
Amen. Tasoma 23 na 24. Tasoma tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu, wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia.
Repeat that for me. The house of the Lord is a saving station for all those that need the Holy Ghost
Nyumba ya Bwana ni sehemu ya kuokoa kwa wale wanaohitaji Roho Mtakatifu na neno kutoka kwa Bwana.
and a word from the Lord. Amen.
Amen.
In Proverbs 18 and 10,
Mithali 18:10,
the name of the Lord is a strong tower.
jina la Bwana ni ngome iliyo imara,
The righteous run into it and is safe.
wenye haki wataikimbilia nao wataokolewa.
Galatians 2 and 4.
Wagalatia 2:4.
And that, hallelujah, and that because false brethren unaware brought in, who came in privily to spy out our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us unto bondage.
Inasema kwa nitatafsiri, kwa maana hiyo ndugu wa uongo bila sisi kujua waliingia kwa siri kuchunguza uhuru wetu ambao tunao katika Yesu Kristo, ili waweze kutuweka katika vifungo, utumwa, yaani ndugu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo.
False brethren, false pastors, false evangelists, false teachers. Amen.
Amen.
It's people that are antichrist, that are working for the devil.
Kuna watu ambao ni wapinga Kristo, wanafanya kazi kwa shetani.
The devil will disguise himself as an angel of light.
Shetani atajibadilisha kuwa malaika wa nuru,
And some of his demons, they wear a collar like me as ministers of righteousness.
na baada ya mapepo yake yamevaa kola kama mimi hivi, kama watumishi wa haki. Kumbe hapana.
The foundation of God stands assured. He knoweth them that are his.
Msingi ya Bwana iko imara, Bwana anawajua walio wake.
Galatians 2:5.
Wagalatia 2:5.
To whom we give place by subjection, no, not for an hour, that the truth of the gospel might continue with us. Jesus said in Matthew 16:18, and I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Amen.
Amen. Tutasoma Wagalatia 2:5 inasema, ambao hata sasa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Na Mathayo 16:18 inasema, nami pia katika wewe. Ninaomba nirudie tena sana, samahani. Mimi ninaongea kwako wewe kwamba wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitaishinda.
Amen.
Amen.
Amen. In 1 Corinthians 14:40, let all things, not some, but let all things be done decently and in order.
Waraka wa kwanza wa Korintho 14:40. Tumeambiwa wacha mambo yote yafanyike kwa ustaha na kwa mpangilio.
Hallelujah. And 1 Timothy,
Waraka wa kwanza wa Timotheo
if thou put the brethren in remembrance of these things, thou shalt be a good minister of Jesus Christ, nourished up in the words of faith and good doctrine whereunto thou hast obtained. Amen.
4 mstari wa 6 inasema, na wewe utawakumbusha wandugu mambo haya, ili uwe mtumishi mwema wa Yesu Kristo, aliyeneemeshwa aliyelishwa katika neno la imani na mafundisho mema ambayo umepokea.
Amen. But 1 Timothy 5:20, them that sin rebuke before all, that others also may fear.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 5:20, watendao dhambi uwakemee mbele ya wengine wote, ili wengine waogope.
Amen. You'll be a good minister of Jesus Christ if you rebuke that sin. You rebuke those things that are going on before your eyes and before God's people, and not let it in God's house.
Utakuwa mtumishi wa Mungu anayekubalika vyema na Bwana ukikemea dhambi wazi wazi kwa watu.
We're not to allow sin to reign in our mortal bodies.
Anakemea. Hatupasi kuruhusu dhambi ikazaa ikabaki ikaendelea kukaa kwenye miili yetu hii.
Not to yield your body unto sin, but to yield your members, your body unto righteousness, unto holiness.
Tumeambiwa tutoe miili yetu katika utakatifu, katika haki.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So you'll be a good minister of Jesus Christ if you do these things.
Utakuwa mtumishi mwema wa Yesu Kristo ukifanya mambo haya,
And you put the people in remembrance of what is right, what is holy, what is sanctified, what is required of them of the Lord.
ukiwakumbusha watu nini kinatakiwa kwao kutoka kwa Bwana.
Galatians 4:16.
Wagalatia 4:16 anasema,
I am therefore became your enemy because I tell you the truth.
anauliza, je, nimegeuka kuwa nimekuwa adui yako kwa sababu ninakuambia ukweli?
Yeah, those that are stealing God's glory and doing contrary to God's word,
Ndio wale wanaoiba utukufu wa Bwana, wanaotenda kinyume na neno la Bwana.
they're not your brothers, they're not your sisters, they're not your mothers, they're not your fathers.
Sio ndugu zetu, sio kaka zetu, sio dada zetu, sio mama zetu, sio baba zetu,
Those that do the will of God, Jesus said, they're my fathers, they're my mothers, they're my brothers, they're my sisters.
wale wanaofanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu alisema ni baba yetu, mama yetu, ni kaka zetu, dada zetu.
Those that hear the word of God and do it.
Wale wanaosikia neno la Bwana na wanalitenda.
Stop stealing God's glory.
Acha kuiba utukufu wa Bwana.
This concludes part one of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili.
Stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Tutaonana sehemu ya pili.